Nyota za angani. Welcome to PRADO TV. PRADO TV with a lot more in the world. Hello guys, this is PRADO TV. Please enjoy and subscribe. Leo tunataka kujua kuhusu nyota, nyota za angani ama stars. Wengi wanaona nyota angani ikiwa nyingi, lakini hawajui hizi nyota zinamaanisha nini. Sayansi inasema nyota iko mbali zaidi hata kushinda miles za jua. Zimepita jua, ziko mbali zaidi. Sasa leo tungetamani kujua hizi nyota zinamaanisha nini angani. Tafadhali naomba usubscribe kwa channel yetu PRADO TV and share our videos and share our audios. Na pia kuna muziki ya kushukuru Uhuru Muigai Kenyatta, the fourth president, retired president of the Republic of Kenya, ya kushukuru kwa kazi nzuri ambayo alifanya Kenya. Inatengenezwa tayari pale Barikiwa Studio Nairobi. Ikikuwa ready utasikia na pia utashare na friends. Sasa wacha turudi tuone hizi stars zinatoka wapi na mbona ziko pale angani? Mbona ziko pale? Sema sayansi inasema nyota iko mbali zaidi kushinda hata jua. Hizi nyota zinamaanisha nini pale angani? Hizi nyota ndiyo nyoyo zetu sisi kama binadamu. Kama haujui, jua sasa. Inasemekana nyota ni kubwa sana hata kushinda dunia, na nyota haiwezi anguka dunia. Kitu ambayo inaanguka ni hizo maji zake peke yake ambayo zinatoa light. Ukiwa hapa chini unaziona na pia zikianguka hapa dunia zinageuka gold, na inasemekana zinaenda chini zaidi, sasa kama futi 20 na zikifika kule chini kwa maji zinakauka, zinakuwa gold. Sasa hizi nyota ndio nyoyo zetu. Sasa ukiona ile nyota ambayo inaanguka chini, inatoka inaenda inaanguka, ujue mwenye hiyo nyota tayari ameaga, mahali ako ameaga. Sasa hata we mwenyewe ujue kuna nyota yako pale. Sasa kwa maisha ya binadamu kuna mara mbili. Allah alikuumba na udongo, na ujue kila binadamu ina nyota yake, na hii nyota iko pale angani ambayo inawaka. Sasa kuna wakati Allah alipima mtu pale kwa Bible. Alikuwa anatamani sana mtoto, lakini alikosa mpaka akapata, akajipata kwa miaka nyingi zaidi. Na baadaye Allah alimwambia, nitakupatia watoto wengi sana kama nyota ya angani na pia kama mchanga ya baharini. Inamaanisha kila binadamu ina mchanga yake pale baharini. Allah alikumba na maji. Sasa mchanga na nyota ya juu sasa zote ni za binadamu, zote ni maisha ya binadamu. Kama haujui, jua sasa leo kwa PRADO TV. Please enjoy and subscribe on our channel and share. Na pia if you have any support, you can just support our channel PRADO TV. Sasa mbona nyota ikianguka inaanguka chini na inakimbia mpaka baharini? Na sisi tukienda kuchimba pale mahali nyota ilianguka, tunapata tu zile maji maji zake ambayo mahali alipita akienda, lakini main yenyewe hatuwezi pata, inaenda mpaka kule baharini. Na kule baharini ndio kuna mchanga ile ambayo Allah alipima nayo ule mzee, atapatia ule mzee watoto wengi kama mchanga ya baharini na tena kama nyota ya angani. Sasa ujue kila mtu nyota yake ako pale angani. In case yako imeanguka, utaona kuna manyota kubwa kubwa sana. Ujue hizo manyota kubwa kubwa ndio wale wakubwa wetu, wale viongozi wetu kama wananchi. Ukiona nyota kubwa sana inaenda kuanguka, ujue kuna kiongozi mkubwa atakufa.
Ujue kuna kiongozi mkubwa utasikia kwa news ameaga. Na pia kuna nyota ndogo ndogo, kuna nyota, kuna zingine ziko mbali zaidi, na zote ziko kwa programs ya maisha ya binadamu. Allah ndio ameweka hivyo. Na pia usidhani hizo nyota zote ni zetu, kuna zingine ni satellites ambayo wazungu wameweka. Sasa hapo utaona ingine inatoa kala nyingi zaidi, kala blue, kala red, kala white. Hiyo sio nyota, hiyo ni satellite ya wazungu. Nyota ya binadamu ni moja tu, inawaka yellow, sometime inawaka white, bas sometime inawaka red. Ni kala tatu peke yake, white, red and yellow. Inamaanisha white ni power ambayo Allah ametupatia hapa dunia, na yellow ni hiyo ya yellow inamaanisha uso ya furaha, Allah ametupenda, na hiyo red imesimamia damu yetu. Sasa ujue nyota ndiyo kila kitu kwa maisha ya binadamu, na ujue mchanga yako iko pale pia baharini. Thank you so much. Please subscribe on our channel. Leo tumeangalia kuhusu nyota. This is PRADO TV. Welcome to PRADO TV. PRADO TV with a lot more in the world.